Naitwa Abdurazaki Kilemera Muhammedi. Ni tunapata maudhi mengi kuhusu wezi. Kituo cha polisi kimejengwa kwa nguvu za wananchi na vyombo vya dola kama polisi, lakini kufikia muda huu kituo hakifunguliwi. Tunajiuliza kwa nini tuteseke, na Mheshimiwa Rais ameshasema huduma za wananchi ziwe karibu. Kutoka hapa kwenda kituo kingine ni kilomita 12, lakini la ajabu kituo hakifunguliwi hapa Runazi. Ni sisi watu wa Kasharunga, kituo kimekamilika, tunaidiwa tutapata maaskari. Mpaka dakika hii maaskari hatuwaoni, tunateseka jamani. Na kuomba dada yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, naamini unavyopenda wananchi wako, na sisi tuhurumie wananchi wako wakata hii. Kituo kiko tayari. Mheshimiwa, tunaomba utupe maaskari.
Naitwa Kamugisha Lufuta Bihai, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa kijiji Kasharunga kipindi hicho, wakati tunaanzisha mkakati wa ujenzi wa kituo cha polisi Kasharunga baada ya matukio mbalimbali kujitokeza, hususan ya wezi, kwa sababu tulikuwa na biashara, wafanyabiashara wakubwa kama mzee H. Ezra Barongo pale Kasharunga, alikuwa ni mwezeshaji wa vijana mbalimbali, zaidi ya vijana karibu vijana 20 na kitu ama 30 ambao walikuwa wanatafuta ajira kupitia kwenye mkono wake. Lakini baada ya matukio mengi, utekaji wa risasi, bunduki kubwa kubwa, mzee yule akaamua kuhamisha hata bidhaa zake kupeleka mazingira mengine. Kwa hiyo tukaanzisha mchakato huo kujenga kituo cha polisi baada ya matukio kuwa mengi. Kwa muda huu kituo kimekamilika, tunamwomba Mheshimiwa Rais kama rais wa Tanzania wote, na pia ukizingatia hata ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 ili inaweka kipaumbele swala zima la ulinzi na usalama. Kwa kuwa kituo kimekamilika, tumuombe Mheshimiwa Rais.
Mimi naitwa Haji Khalid Swale Hussein, ni mkazi wa kijiji cha Kasharunga, kata Kasharunga. Hicho kituo na kweli kimejengwa kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na kituo kimekamilika. Lakini siku mbili zilizopita hizi wameibiwa ng'ombe, wamechinjiwa hapo juu ukiwa unakwenda Ruranda. Juzi hiyo hiyo unayozungumza hiyo wameibiwa mbuzi. Hicho nakwambia, katika kipindi hiki mtu alikuwa anasafiri na kwenda kwenye mnada, amenyang'anywa pesa zake zaidi ya milioni 6, anakwenda kwenye mifugo. Kutokana na umbali wa kituo tulichonacho kiko zaidi ya kilomita 12. Huwezi kupiga kwenda kufuatilia askari kuja hapa, ni mbali. Kwa hiyo ili eneo hiki kituo kwa maana kilikuwa na msaada huo. Kwanza kiko kwenye makao makuu ya tarafa na makao makuu ya kata ya Kasharunga.